Na mamia ya Wakenya wa matabaka mbalimbali walikusanyika katika jumba la mikutano ya kimataifa la KICC kushuhudia kuapishwa kwa naibu rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, Profesa Kithure Kindiki.
Naam, na bila shaka Wakenya kutoka sehemu mbalimbali walitoa maoni yao huku baadhi wakisifia hatua hiyo na wengine wakidai shughuli hiyo ingesitishwa hadi uamuzi utolewe na mahakama kuhusu kung'atuliwa mamlakani kwa aliyekuwa naibu rais.
Ni Ijumaa asubuhi katikati ya jiji la Nairobi. Baadhi ya Wakenya waliacha biashara zao kusudi washuhudie kuapishwa kwa naibu rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, Profesa Kithure Kindiki. Walinzi waliojihami walikuwa kwenye kila lango la jumba la mikutano la kimataifa la KICC ili kuhakikisha usalama kwa wale waliohudhuria. Mamia ya Wakenya kutoka sehemu mbalimbali nchini wakiwa na bendera ndogo za taifa walihudhuria hafla hiyo kwa wingi. Waliokuwa wakiingia ndani walilazimika kukaguliwa na maafisa wa usalama kabla ya kusindikizwa hadi kwenye eneo ili kuandaliwa hafla hiyo. Licha ya miale mikali ya jua, waheshimiwa pamoja na raia walisubiri kwa utulivu huku bendi mbalimbali zikiwatumbuiza. Kutoka kwenye makazi yake katika mtaa wa Karen, Profesa Kithure Kindiki alipitia kwenye barabara ambazo wakati huo zilikuwa na magari haba hadi kwenye afisi yake ya awali kabla ya kuelekea kwenye jumba la KICC. Akiwa njiani, aliwasalimu waheshimiwa wachache na kuelekea kwenye pambajio la jumba hilo kumsubiri kiongozi wa taifa. Baada ya kuwasili kwa rais, Profesa Kithure Kindiki aliungana na waheshimiwa wengine kuipamba sherehe akiwa amejikwatua kwa suti ya samawati, shati jeupe na tai nyekundu, huku akiandamana na mkewe Joyce Kindiki aliyejipamba kwa rinda jeupe. Walipohojiwa na kituo cha runinga cha KBC, baadhi ya Wakenya waliohudhuria hafla hiyo walisifia mahakama kuu kwa hatua ya kuondoa maagizo ya kusimamishwa kuapishwa kwa Kindiki.
Amefanya vizuri koti kwa sababu hii mambo inadirisha mambo mingi yenye ingekuwa inaendelea. Kitu tunahitaji Kindiki, Profesa Kindiki awe imara, afuatilie kitu rais anamwambia, wafanye kazi pamoja.
Tulikuwa tumekaa tukiongojea sana tuone uamuzi wa mahakama. Mahakama imepitisha na sisi tunakubaliana na mahakama, watu wapishe, tuendelee mbele.
Hata hivyo, wengine walikuwa na maoni tofauti.
There is an element of subordination, being humble to your boss. It has come even to the limelight, even during working with the president, he was feeling like a co-president, not a deputy president. So it is also a virtue Kindiki should learn that when you are working with a president, you are not a president, you are not a co-president, you are a deputy president.
If I was to be asked, we scrap this DP post, president achaguliwe peke yake vile alikuwa anachaguliwa, alafu anaendesha serikali vile anataka kuendesha, badala ya kuweka mtu kama huyu Rigathi. Sasa pressure sana.
Baada ya sherehe, ilikuwa ni dhahiri ishara ya mamlaka kutokana na jinsi naibu rais alivyosindikizwa kwa ulinzi madhubuti huku akiondoka kwenye jumba la KICC akiandamana na Rais William Ruto. Kindiki amekuwa naibu rais wa tatu wa Kenya baada ya kung'atuliwa mamlakani kwa mtangulizi wake. Kasi cha Namasha, Darubini.